Hamjambo tena baba, mama, ndugu na dada, tunakulamukia asubuhi ya leo, tunakwambia yambo sana, habari kule kwa muko mnaendelea mzuri. Basi nakuletea juste quelques points kukumettre au clair na mambo yaliko naendelea kwa hiyo minute. Ni mi wenu hapa ndugu Odon Bulamba ambaye mimi nakufikishia emission. Natakupatia emission ku Kiswahili ya kwetu, Kiswahili ya Kongo ni kusema, na takukamata 15 minutes mi nawe pamoja tuongee i quelques points zinatokea kwa hii minute. Ya kwanza ni habari ya huyo mtu anaitwa Moise Katumbi. Alors Moise Katumbi, Belgique, selon office ya des étrangers ya Belgique, Bureau ya des étrangers ya Belgique inasema kama Moise Katumbi iko naishi kwabo illégalement, séjour yake inakuwa illégal. Pourquoi cela? Parce que Moise Katumbi baliweza kumupatia quelques jours depuis le wakati alipata le problème yake ilikuwa le 14 juin, baliweza kumuarrêter ama kumshimamisha kwa aéroport ya Bruxelles Zaventem, soit disant que passeport yake ilikuwa falsifié, mais ilionekana ka passeport yake ilikuwa manipulé quoi. Alors police fédérale ikaweza kumupatia office des étrangers pardon, ikaweza kumupatia Moise laissez-passer ya 15 jours afin que ajikaze à produire document moya de voyage yenye tamupermettre, yenye iko authentique, itamupermettre comme ça toke Belgique. Alors hiyo 15 jours inaisha na Moise Katumbi jusque là hayafanya kitu, banasema aucune démarche, hayafata démarche moya ama bayamusikia na réagir kwa ile situation. Donc ile njo iko napitika saizi Belgique. Moise Katumbi banamudéclarer kuwa séjour yake ku illégal uko Belgique selon office des étrangers. Nous espérons que Moise Katumbi atapata document na angeangalie le cas, et puis juu ya réputation yake, juu ya réputation ya parti yake, juu ya réputation ya mungini na bakubwa bampati document zebiko nazo ziko nazo lazima comme ça a progresser na aendelee. Hii ni kuonesha tu kama mauvaise volonté iko ya viongozi banaweza kukuchafula, kukuonesha huko mubaya zaidi, huko buchafu, huko mtu bien, na banakurendre ridicule. Na ile batu te banayua qu'est-ce qui se passe, parce que passeport ya Moise ilikuwa bloqué ku niveau ya système ya Kinshasa, bakidéclarer kwamba ni passeport yenye iko bien. Donc kwa hivyo tunayua mambo itakuwa bien. Belgique inayua situation bien ya Moise Katumbi, ba Congolais bana situation bien ya Moise Katumbi, na espérons que mambo itapita bien. Voilà toutes les bonnes choses kwa Moise Katumbi na batu yake.
Bienvenue sur Africa 24.
Habari ya pili ni habari ya huyo dada yetu ambaye tunayua tulishakusikia, Mushobekwa, iko ministre wa droit de l'homme.
Dans l'invité du jour, nous recevons Madame Marie-Ange Mushobekwa.
Na huyo Mushobekwa aliweza kutoka na alivisiter Kananga il y a de cela quelques heures ama quelques jours. Na huko Kananga kitu ya kusurprendre batu, Mushobekwa Marie Ange akafika ku prison moya fulani huko Kananga na kaexige kusema balibérer prisonnière. Yeye ko ministre wa droit de l'homme, mais akafika kule wa droits humains pardon, akafika kule ma droit de l'homme, akafika kule mais akaexige balibérer prisonnière. Sur base de quoi un ministre anaweza au-dessus des lois na exige batu balibérer prisonnière parce que anasema? Mais je crois que ule Marie-Ange ni mtu anapashwa kuwa naelewa sheria. Bien sûr, il défend les droits de l'homme, mais anapashwa vile vile kuwa na notion ya séparation des pouvoirs. Parce que pouvoir juridique kisha kudécider, disons, ile séparation des pouvoirs kusema législatif, exécutif na juridique, judiciaire banatumika séparément. Kila batu banafanya kazi yabo. Na iko parce que ko ministre unaweza kuimposer juge ou encore parquet ifanye benye unataka. Mais selon loi ya Congo, bien sûr, président de la République, il peut dire un mot là-dessus, mais hapana un ministre. Ministre hauna pouvoir ya kuvioler hiyo uwezo ya judiciaire na kwenda kujiopposer kwa voilà, mumutoshe le mutu na mumufungule na wanamutoshe le mutu wanamweka nje. Ile ilikuwa ni makosa parce que bien que uko ministre, bien que ule mtu mtoto alikuwa anafungiwa mwanamke ni mineur, lakini alifanya makosa na siku juge alimujuger na kusema ingie ku prison ama bamufunge, kuko sababu. We en tant que ministre ungelomba parquet revoir cas yake, peut-être ungeandika quelques recommandations na ubasaidie.
Ubambie tunataka mtoto akwe nje parce que agali muloko et voyons voir ce qui va se passer. Comme ça parquet nakamata disposition zake. Njo vile mimi nawaza mambo inaendaka. Sasa kama mwe njo ba ministre na munaanza endelea kuonesha désordre ku niveau kama ile, influence personnelle, unaanza kuonesha uko na influence loi, unabeba mwingine wapi Mushobekwa? Unataka kufanya vitu kani? Mbona unaharibisha? Mbona uko unajaribisha? Mbona unaharibisha? Uko unaonyesha kama système iko pourri na oza. Alors il faut kufanya vraiment attention sana, attention sana kumambo ile ambayo muko naonesha batu kila siku mwa bitu yenu ishi. Bitu ya haya, bitu yenye haina valeur, bitu yenye haina msimamo ndio mko na présenter mbele ya batu. Haiwezekane parce que unajua procédure pénale za RDC isi ziko. Na haiwezekane kabisa ufike ku prison centrale ya Katanga na useme tu parce que mimi niko ministre, mimi niko ministre wa droit humain na hivi mimi nasimama hapa mumutoshe sai. Hapana. Il faut kuya kurespecter loi parce que batu yote banapasha kuwa traité égal devant la loi. Vile vile Kabila iko na agir follement na njo vile vile na wewe uliagir follement. Iko clair kama folie yako inakufanya unajisabu, unasabu position yako, unaenda au-delà ya responsabilité zako. Du uretirer ku yako, na mimi nazo napasha kujikaza kulomba hata msamaha na kuambia watu kweli nilifanya makosa, et puis parquet ifanye ka yake na aendelee na hiyo processus, na ule mtoto mwanamke wamrudishe ndani aendelee kusamba, parce que famille ya bale batu uniambi ba victime ya bale balifanyia mabaya saizi banajisikia famille ya bale batu biko ku position gani kwa hii minute? Alors unafika ba victime banayua okay, justice ilikuwa appliquée, bali mufunga à cause de ça, wewe unafika na batosha wewe na huyu Kabila, vous êtes tous mwele le pomoya bitu ya haya haya sana kwako kabisa. Tunapita ku point ingine, na hiyo point ni point ya tatu. Tunaya kama Vatican ilituma émissaire wake wa mupya Kinshasa, na ule diplomate ni diplomate wa haut niveau kabisa, jina yake Monseigneur Ettore Balestrero. Ni Monseigneur mwanajulikana na balimtuma aende Kinshasa. Na kwaenda Kinshasa, mission yake ni nini? Kwenda kurégler ma affaire ya ambassade ya Vatican. Na kama anasema kurégler ma affaire ya ambassade, c'est compris que kuko problème quelque part. Na ile problème tunayua yenye iko napitika entre Église catholique na gouvernement ya Kabila ku niveau ya Congo. Alors Monseigneur Ettore atakuwa pale na kwenda kufa kazi. En ce moment alikuwa ngali natumikia nje parce que alikuwa ambassadeur wa Vatican ku niveau ya Colombie. Et puis alishatumika aussi comme vice-ministre des Affaires étrangères wa Vatican kubale wanamuyua kwa. Hivi ikiwezekana Ettore atakuwa Kinshasa na kufanya kazi huko. Mais kulikuwa ule mwingine ministre alikuwa pale mbele, Monseigneur Louis Mariano, hatujui kama alisharudia ou encore angaliki Kinshasa. Voilà, kwa hivyo tunaamini viongozi ya Kinshasa watampokea, watamsikiliza na bamwache afanye kazi comme il fallait. Basi ile ni flash tu nilitaka kupatia kwa 2 minutes. Situation ya kwetu iko un peu ku déséquilibre, banaanza kukatalia hata ba Monseigneur ba ambassadeur ya mapays ingine kuingia. Sasa vile nilisema jana, biko na expulser ba moya aba bebiko na kia ba mupya, hatuweka bataitikiwa na hatuweka kama Monseigneur Ettore batamuitika, atuyue, attendons voir. Mushobekwa, jaribu mpe kujitia kufasi yako, achia parquet kazi yake, uko ministre, simple ministre, fanya kazi yako bo ministre. Na ule Moise Katumbi mwenye Belgique na déclaré vile pia bamutafutie papier, apate papier, angalie kaya yake mzuri na baitraiter na bamutraiter na respect en tant que un être humain, un individu. Merci sana kwa hiyo flash kidogo mimi na bapa kwa kuisikiliza. Mchana mwema.